Ndugu zangu, tunazo changamoto ambazo zinatukabili kama shule binafsi, na ningependa niseme chache. Kwanza nishukuru serikali kwa kusikia kilio cha Watanzania, kwa kusikia kilio cha Watanzania walio wengi, kuboresha sera ya elimu ili iweze kukidhi mahitaji ya wakati wa sasa. Serikali ipo katika mchakato wa kuhakikisha kwamba inabadilisha mtaala uliopo ili sasa wanafunzi wetu waweze kufundishwa vitu ambavyo vitawasaidia kupambana na hali halisi ya maisha yaliyopo katika mtaani. Kama mnavyojua, sera ya elimu iliyopo kwa sasa, ndugu zangu, ni sera ambayo ni ya kukaririsha wanafunzi, kufundisha wanafunzi vitu ambavyo haviwezi kumsaidia katika maisha yake halisi ambayo tunaishi mtaani. Kwa mfano, tunafundisha mwanafunzi kwamba mwanadamu alitoka kwenye kundi la wanyama aina ya sokwe. Hii ni kitu ambacho kimepitwa na wakati. Kufundisha wanafunzi kwamba mto mrefu zaidi Afrika au ziwa kubwa kuliko yote Afrika haitamsaidia katika kupambana hali halisi ya maisha, aidha ni mkulima au ni mfanyabiashara au anafanya shughuli yoyote. Hivyo vitu hawezi kukumbana navyo katika maisha yake. Tunahitaji sera ambayo itafundisha mafundi, itafundisha wakulima, itafundisha wafanyabiashara, itafundisha maenjinia, itafundisha mapilot, itafundisha madereva, ili wanapotoka shuleni, badala ya kutoka shuleni na karatasi inayoitwa cheti, watoke shuleni wakiwa na maarifa ambayo itawasaidia kuendesha maisha yao. Badala ya kutoka shuleni ukiwa na degree ambayo ni karatasi na ukashindwa kufanya kazi ya ile uliyosomea. Sasa mwanafunzi au mhitimu atoke shuleni akiwa na maarifa ambayo atabadilisha mazingira katika kijiji chao, atabadilisha mazingira katika wilaya yake, na atabadilisha mazingira katika taifa letu. Naomba tumpigie makofi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukubali hili ili tuweze kubadilisha mtaala katika nchi yetu na watoto wetu au vijana wetu waweze kufundishwa maarifa badala ya kukaririshwa vitu visivyokuwa na vya msingi katika maisha yao.
23. Kulingana na changamoto mbalimbali ikiwemo maradhi, kuhama kwa baadhi ya familia na changamoto zingine, hivi leo tunahitimu tukiwa wanafunzi 41 ambapo wavulana ni 20 na wasichana ni 21. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tukiwa darasa la 4 mwaka 2019 tulifanya mtihani wa taifa ambapo tulifanikiwa kushika nafasi ya kwanza kiwilaya, nafasi ya tatu kimkoa na kitaifa tulishika nafasi ya 65 kati ya shule 14,312. Sanjari na hapo wanafunzi wote yani 51 tulipata daraja A. Ndugu mgeni rasmi, kuanzia Januari 2022 mwaka huu mpaka tunahitimu tumefanikiwa kufanya mitihani ya ndani zaidi ya 40 ambayo imetuimarisha zaidi kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, vile vile tumefanikiwa kufanya mitihani miwili ya ujirani mwema ambapo mtihani mmoja tumefanyia Tarime mjini na mwingine tumefanyia hapa Musoma. Kwa neema ya Mungu, mitihani yote hii tumeweza kuongoza kwa kushika namba 1. Ndugu mgeni rasmi, pia katika kipindi hiki cha darasa la 7 tumefanikiwa kutembelea kituo cha watoto yatima kinachoitwa Al Jazeera Muslim Orphan Center. Changamoto na maombi. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto nazo ni kama ifuatavyo. 1, shule yetu haina bwalo la kulia chakula, hivyo katika bajeti yako tunaomba uliweke suala hili la kuweza kufanyia kazi. Pia hatuna maktaba, hivyo tunaomba nalo uliangalie kwa jicho la tatu.
Tulikuwa na darasa la saba la kwanza mwaka 2021 ambapo ni mwaka jana. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kwa wale wageni na kwa wale wasio wageni, haya ni mahafali yetu ya pili.
Ikiwa kwamba tulishafanya mahafali ya kwanza, sasa ni mahafali ya pili ambapo wahitimu wetu waliohitimu mwaka jana walikuwa wahitimu 48 wakiwa na daraja A, wahitimu 46 wakiwa na daraja B, wahitimu wawili. Na katika wahitimu hao waliohitimu, Mungu alisaidia wakafanikiwa kupata shule maalum wahitimu 6. Lakini lengo letu na ndoto yetu, na tuliwasihi wahitimu wetu tulipokuwa tunawafundisha kuhakikisha kwamba wanaweka jitihada ili waweze kupata nafasi nzuri zaidi katika mitihani yao watakayoifanya. Na nina imani nao kwamba yale tuliyowaelekeza waliyafanya na waliniahidi kwamba wameyafanya. Na nina imani kwamba wahitimu walifanya mtihani yao kwa bidii ili kuhakikisha pia mtihani wa mwaka huu wataongeza ufaulu na pia watafanya vizuri zaidi, ikiwa ni lengo la kufikia ndoto zao. Ndugu wazazi, pamoja na hayo niliyozungumza juu ya shule, nipende kuzungumza machache juu ya watahiniwa wetu. Watahiniwa wetu sasa wamehitimu, lakini hawajamaliza masomo. Wanasema elimu haina mwisho. Hata mimi mtu mzima hapa ninajifunza, kwa sababu elimu maana yake ni nini? Ni kukubali hujui kitu fulani na kuhakikisha kwamba unajifunza ili kitu kile ambacho ukijui ukijue.